Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndo kwanza kuna pambazuka. Anaiona jioni, anaiona jioni, huyo kesha shiba. Lakini sisi wenye njaa na kiu ya haki, ndo kwanza jua linachomoza. Wanachama wa Chadema nchi nzima, popote pale mlipo, swala hili ni zito na ni nyeti, linahusu mustakabali wa taifa letu. Usisubiri kusimuliwa, njoo uone mwenyewe kinachoendelea mahakamani, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa tu. Kuna wengine watakuwa wanakusimulia vitu ambavyo havikutokea. Kwa hiyo tunaomba tuje tusikilize wenyewe mahakamani, tujue nini kinaendelea, na baada ya hapo tuamue ni hatua gani tutachukua sisi kama watetea haki za watu wote katika taifa hili. Tutaiomba pia mahakama iangalie jinsi mwenendo wa shauri hili unavyoendeshwa na ijiridhishe kama kweli ndo namna ambayo wao wangelipenda mashauri ya jinai yaendeshwe katika taifa letu. Hiyo ni moja. Pili, katika masharti ya dhamana hapakuwa na sharti la kutosafiri nje ya nchi. Masharti ya dhamana ilikuwa ni kupata wadhamini wawili. Nadhani najua ni watu ambao wanafahamika, wanaheshimika, wana heshima zao. Wawe na mali isiyohamishika ya zaidi ya milioni 20 kama bond, na kuripoti kila siku ya Ijumaa kituo cha polisi kati. Hao ndio walikuwa masharti ya dhamana. Na moja ya kitu kilichoongelewa kama wote mlivyosikia mahakamani ni kwamba kulikuwa na utoro mahakamani. Tunaripoti Ijumaa. Leo Ijumaa tulikuwa mahakamani. Karatasi ya polisi itasomekaje? Si hatujaenda? Kwa kama kulikuwa na swali lolote wangelipewa fursa ya kujieleza. Na ndio maana sasa baada ya kuona haya yote yanatendeka, tumekwenda kufile rufaa yetu katika Certificate of Most Extreme Urgency. Yaani kama kuna shughuli zozote pale ikiwezekana zisimame. Tulimalize kwanza hili ili tuone ni jinsi gani haki katika taifa letu itakuwa inapatikana. Na tunategemea kabisa kwamba mahakama za juu zina utulivu na zina jukumu la kusimamia mahakama za chini. Kwa hiyo watalipa msukumo jambo hili na watatoa haki kwa wakati. Kwa hiyo kutoe tu wasiwasi kwa yeye kwenda Burundi, hakuvunja sharti lolote la dhamana, moja ikiwa kwamba mdhamini wake alifika mahakamani na kueleza yuko wapi, na pili aliyemtuma pia ni mamlaka kubwa ya nchi. Kwa hiyo hata onyo tu lingelitosha. Na tatu, kesi siku hiyo imepangwa kuja kumention. Kwa hiyo ukiangalia katika mienendo ya kesi, kwa wale ambao tulishashtakiwa tunaojua, hapakuwa na huu dharura wa kutoa adhabu kali namna hii. Kama wengine hamjui, dhamana ndio huwa hukumu ya kwanza mahakamani. Yaani kunyimwa dhamana tu yenyewe huwa tayari ni adhabu. Kwa maana hiyo kufutiwa dhamana ni adhabu. Sasa je, uzito wa adhabu iliyopo na kosa vinaendana? Hiyo ndo swali letu, tunataka tupate hiyo tafsiri kwenye mahakama ya juu.